AI imekuja nadhani wakati ambao tunaihitaji zaidi kuliko kipindi chochote kile, japo kwamba kama binadamu unapenda vile vitu ambavyo vilikuwa vinakuonyesha wewe ni bora, ubaki navyo ili watu wakuogope, wakuone wewe ni mwamba. Kwa hiyo kwa sisi waandishi wa habari, kwa sababu ndo tulikuwa custodian wa kuandika mbinu zile na ujuzi wetu, AI ujio wake inaweza kawa ni stress, lakini kwenye upande huu wa waandishi wa habari za takwimu ama niseme tu data, lakini ni hata tu waandishi wa habari wa mtandaoni wa kidijitali, utaona kwamba AI imesaidia kwa namna mbili. Ya kwanza katika yani imerahisisha sana upatikanaji wa data, kwa sababu kama wewe sio mwandishi wa habari za data, maana yake inawezekana usio unafahamu vyanzo vingi sana vya data, labda utakuwa unajua Ofisi ya Taifa ya Takwimu, labda ukawa una miss dashboards nyingine na vyanzo vingine ambavyo kwa mwandishi mzoefu na wa hilo eneo anaweza kawa anapata kwa haraka, lakini kupitia AI tumeona hata ukiangalia hizi tools nyingi ambazo zilizopo, iwe ni Gemini, iwe ni DeepSeek, iwe ni ChatGPT the famous na kijiji cha hicho tunavyovifahamu, utaona miongoni mwa data walizotumia kutrain hizo mashine ni takwimu kutoka vyanzo vya Tanzania. Kwa hiyo utaona ni rahisi hata kukupa mwelekezo kama Imani alikuwa anaelezea kwamba unaweza ukaiona mashine ikutengenezea script kwa sababu imeshajua standard ya habari, labda ijumuishe data na nini. Muda mwingine utaona imeshakuwekea data. Kwa hiyo kwa wale ambao hawana uzoefu mkubwa wa data watakuwa kidogo wanatembelea ganda la ndizi, though kuna issue ya accuracy ambayo ni mada ambayo tuta discuss kadri muda unavyoenda. Kwa hiyo kwa namna ya kusaidia upatikanaji wa vyanzo vya data kwa ajili ya kuongeza thamani kwenye habari zetu na kutoa muktadha kwenye habari zetu au makala, utaona AI hapa inapunguza muda ambao ungetumika, labda ungetumia saa 3 au 4 kutafuta hizo data, labda kuzichambua, lakini unaweza hata ukatumia AI ukachukua hilo faili la Excel ukaiambia ikuchambulia hizo insight, ikakupa na story. Kwa wale wenzangu na mimi ambao tunaogopa kuchambua takwimu kwa sababu inahusisha kanuni zile formulas na nini, au na allergy na Excel au other analysis tools, unaona kidogo inakupunguzia pressure ya moyo.